Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, kama unavyojua, kama unavyofahamu kwamba sakata la mtu mzima kuitwa Aishi Salum Manula bado halijapata mwafaka, mwarubani wake bado haujapatikana, huku meneja wake ambaye anamsimamia basi akiwa amejidhatiti kabisa kuweza kuipeleka Simba Sports Club mahakamani kwa kutomchezesha mchezaji wake, huku pasipokuwa na sababu zozote zile za msingi ambazo zinafanya mchezaji huyo kuto kucheza. Sasa taarifa hii tumekuandalia kwa uzuri kabisa, lakini kabla ya kukuletea taarifa hii, sisi tukuombe tu kwamba bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Anayekuandalia taarifa hizi si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa bonyeza tu maneno ambayo yameandikwa subscribe ili basi kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo tunapoidondosha hapo, basi wewe uwe wa kwanza kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Sasa pasipo kukuondolea utamu wa taarifa hii ni kuhusiana bwana mtu mzima kuitwa Aishi Salum Manula aka Air Manula, design kama sakata lake na wekundu Msimbazi Simba Sports bado lina mshike mshike, bado halieleweki, bado ramani ya jambo hilo haijakaa sawa. Design kama mkandarasi wa ramani hiyo basi anayumba, kitu ambacho bado hakieleweki. Hakieleweki ni kwamba Manula shida ni nini, huku Manula mwenyewe akiwa tayari kabisa kwa moyo mkunjufu kuweza kuungana na wenzake, lakini bado haijajulikana shida ni kitu gani ambacho yeye hajumuishwi pamoja na wachezaji wenzake, kitu ambacho hata katika Simba Day siku ile ya Jumamosi basi jina lake halikutajwa, na kuna tetesi ambazo zinasema ya kwamba lilikuja kutajwa baadaye kabisa jioni kabisa, kitu ambacho mashabiki bado hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya wekundu Msimbazi pamoja na mtu mzima kuitwa Aishi Salum Manula ambaye ni moja ya makipa wa timu hiyo ya Simba Sports Club. Kitu ambacho kingine kinawashangaza watu wengi ni kwamba mtu mzima kuitwa Kibu D pamoja na kutoroka na kutoonekana kambini kule jijini Ismailia katika nchi ya Misri, lakini yeye siku ya Simba Day alisamehewa mbele ya hadhara ya wanasimba. Lakini ambacho kinawapa maswali mengi ni kwamba kwa nini Kibu D, Kibu Dennis mkandaji aweze kusamehewa na hadhara nzima, lakini Aishi Salum Manula kisieleweke chochote kuhusiana na yeye. Kama kuna shida yoyote, kwa nini naye asingesamehewa kama ambavyo Kibu D, Kibu Dennis amesamehewa? Mashabiki wanajiuliza mambo mengi sana kuhusiana na jambo hilo. Sasa sisi tukaona tukuletee taarifa hii kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea. Sasa Manula bwana kuipeleka Simba mahakamani, jemedari aeleza kinaga ubaga. Habari kamili ni kwamba baada ya Simba kutotoa ufafanuzi kuhusu uwepo wa Aishi Manula kwenye kikosi msimu wa mwaka 2024-25, meneja wa mchezaji huyo Jemedari Said ameweka wazi kuwa wanasikitishwa na kitendo cha Simba, hivyo watachukua hatua kuona mchezaji huyo anapata haki yake. Sasa kwenye kurasa rasmi kabisa wa Instagram ameandika namna hii na nukuu: tunazungumza na wanasheria wetu kuona namna watakavyoshughulikia swala la klabu ya Simba na mchezaji wetu Aishi Manula kwa kitendo cha Simba kumzuia mchezaji huyo kucheza soka ambacho kinapingana na kanuni za FIFA. Mchezaji haumwi wala hana jeraha lolote, hajawahi kupewa taarifa yoyote na klabu.
ambayo ana mkataba nayo kwa mwaka mmoja kuhusiana na chochote cha klabu. Nikiendelea kunukuu, anasema kwamba hajawahi kuambiwa kupima afya, kwa hiyo hajapima afya kama wengine, hajashirikishwa kwa namna yoyote kwenye mazoezi ya Misri mpaka timu imerudi, hajaambiwa lolote. Na leo Simba imetangaza kikosi chake, akimaanisha hiyo siku ya Jumamosi. Yeye hajatajwa popote mpaka meneja wake alipolalamika ndio jina lake likatajwa. Alipata timu ambayo iliandika barua kumuomba mchezaji, lakini Simba wamekataa. Wao hawamtaki na kumwacha aondoke akacheze hawataki pia. Mchezaji maisha yake ni mpira na Simba wanamzuia mchezaji kucheza mpira. Wanasheria watatuambia kanuni za FIFA zinasemaje na zile za TFF zinaruhusu uhuni wa namna hii? Ameweka question mark, yani ameuliza swali. Nikiendelea kumnukuu anasema kwamba mwisho Simba kama klabu inatoa message gani kwa wachezaji wengine? Anaendelea kuuliza swali. Anaendelea kusema kwamba haikubaliki, aliandika Jemedari Said, meneja wa Aishi Manula ambaye ndiye mhanga wa jambo hilo. Huyo ni Jemedari Said ambaye ndo meneja wa Aishi Manula. Design kama haelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya kikosi hicho, ndani ya klabu hiyo ya wekundu hawa Msimbazi, Simba Sports Club, pamoja na kijana wake, pamoja na mfanyakazi wake huyo ama bosi wake huyo Aishi Salum Manula ambaye ndiye mchezaji wake. Sasa haelewi kitu gani ambacho kinaendelea baina yao. Na kingine ambacho kinampa mashaka ni kwamba walipeleka taarifa ya kwamba mchezaji huyu bwana anatakiwa na timu nyingine, lakini design kama Simba Sports wakalitupilia swala hilo kapuni. Sasa hawaelewi shida ni nini, mchezaji amekosea wapi, lakini kwa nini isitolewe taarifa ya kile ambacho kinaendelea kuhusisha ama kuhusiana na mchezaji huyo. Kwa hiyo Jemedari Saidi anazidi kutafuta wanasheria kuweza kutaka kupata haki yake ndani ya jambo hilo, ili basi mteja wake Aishi Salum Manula aweze kurudi ama kuweza kupata timu nyingine kwa ajili ya kuendeleza kabumbu. Kumbuka Aishi Manula kazi yake ni moja tu ya kucheza mpira. Kwa hiyo wanavyozidi kumweka bench, wanavyozidi kumshughulikia, basi wanaifanya kazi ya kijana huyo kuwa ngumu zaidi, kitu ambacho kinamfanya Aishi Manula kuwa katika sintofahamu. Sasa hii ni Kamera Mwandishi ambayo tumekumulikia taarifa hii, na aliyekuandalia si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Ili kuweza kupata taarifa kama hizi na nyinginezo nyingi, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada, nisikuchoshe usinichoshe. Masanja anasema hivyo. Wanakwambia tukutane katika taarifa nyingine, lakini nikumbuke tu nikumbushe kwamba kama bado haujabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi sana. Bonyeza maneno hayo ili kupata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.